Eh, vipi?
Fresh.
Ya, alipo na mzee NyAgo Man. Kwanza hapa kuna Nyaru Vibe, so hii hapa tu ila va drip check. Kwanza mwanangu umepoa bro.
Asante.
Vitu fulani vyenyewe vya kwenda. Wewe kama star mkubwa hapa kwetu, nataka tujue umevaa samani shilingi ngapi siku ya leo. Tunaanza kwenye mguu. Hii hapa ni Timberland ya mwaka gani kwanza before hujatumia bei yake?
Mimi nikianza kukuelezea kwenye mwaka sitojua. Lakini kikubwa kwamba kwenye kuniuliza kwenye mavazi nianze kuambia bana hapa mimi nimechukua hela kadhaa. Da, itaniletea kipengele. Lakini kikubwa niwaambie kwamba ni Timberland na nafikiri watu ambao wananivalisha wanajua bei zake, sababu mimi ni mtu wa kuagiza. Na bana niletee hicho kitu fulani. Analeta hela na naleta kitu.
So kuna mtu umemwagiza.
Ya watu wananaagizaga watu tofauti tofauti.
Hivi kwenye sababu wewe ni msanii mkubwa na ni ngumu ukae chini uchukue manguo uvae na nini. Hivi mtu gani ambaye kwenye nguo zako unajua mtu fulani kimwagiza kwenye nguo lazima atishe ndani?
Pilato. Pilato anatisha.
Mzee Fei kwa Madan.
Mada.
So yani vile ulivyovaa hapo hujui bei kabisa.
Kama hii nichukuaga tu dukani kipindi nina duka langu.
Yeah.
Hichi cha juu hichi ni sijui kilikujaje ndani. Nafikiri wameniletea tu. Najua vitu vingi mimi naweza kaagiza mtu analeta tu.
Mtu analeta. Sasa
Na kikubwa mimi sivai sana, unajua hapa kwetu hivi vitu mimi nazingatia tu mguu kiatu basi. Sababu na mimi naelewa ndugu zangu wengi wanavaa sana. Sasa ukija kuvaa sana utakuja kuonekana kama shabiki, na shabiki wako amevaa sana na wewe unakuja kuvaa sana. Kwa hiyo basi tunazingatia tu mguu.
kabisa.
Yeah.
Hivi kwenye upande wa uvaaji, hivi kwenye kuna mguu gani ambao wewe yani umetoa hela kubwa sana kwenye kununua mguu gani?
Ilikuwaga Balenciaga.
Balenciaga ile nyeusi kubwa kubwa naikumbuka.
Niligharimia ilitoka kama 300,000 hivi ndio nilimwagiziaga mtu.
Mbona 300.
300 na ushare.
Na ushe. Kwenye upande wa muziki najua watu wengi wanafuatilia. Msanii gani mwingine kidogo anajitahidi kuvaa? Maana kuvaa wengi hawajui, tuingie tu kweli. Ila nani waga kidogo anajitahidi kuvaa?
Yaani akivaa nasema mdogo naye amevaa.
Ka drip ya.
Kwa hapa Feko.
Kwa Madan.
Kwa mada ni naangalia nasema kidogo. Unajua unaweza kuvaa sana lakini usipendeze. Sasa kuna yule dogo akivaa na dogo amependeza. Kwa hiyo Pilato kidogo anajitahidi. Kwa wengine kama Obio mwanangu da tukuja kupigana makofi.
Sasa vipi Bob J vipi? Waga na drip ama waga drip? Hapa ni mtu wa kawaida tu, yani kwenye kuvaa bado sana.
Bobu ana drip lakini inatokana na nafasi ambayo yupo. Unajua nafasi ya Bobu ni tofauti na nafasi yangu. Kwa hiyo lakini kwenye drip zake siwezi kaja nikamweka kwenye sasa hivi kwenye Feko. Ambayo kwa sababu Feko mimi mwenyewe ananielekeza basi hapo tukiweka kitu fulani inakaa unajua kwa hiyo Feko naye ni anatisha zaidi lakini na Bobu anaua kwa nyayo zake.
Inatisha sana.
Yeah.
Sasa kwenye unajua makao maisha yani ngoma nyingi.
Asante.
Hivi ngoma gani ambayo video yake ina gharama kubwa sana?
Sasa hivi Kelembe.
Kilembe kama shilingi ngapi?
Kelembe kama kwenye 8 hivi na yani ina gharama nyingi mimi sielewi, lakini kwenye 8 ndo tuanze.
Milioni 8 na 800,000.
800,000 hivi.
Sema chupa kali sana.
Asante sana.
Mimi swali la mwisho ambalo la kizushi. Hii swali hivi ni kwa nini kwenye video zenu waga mchukui models?
Mamoros wanachukuliwa kama Vanitolo huwa anatumika sana. Vanitolo anatumika. Sema tu wengine nishawahi kuwatumia kama Job na Bila Pengo nishawahi kufanya naye kwenye ile ngoma ya Zoo. Sema kuna video zangu nyingi zingine yani unakuta madirector kama boy director anauelewa sana na Vanitolo ndio inakuwa anasumbua hiyo.
Basi kwa hiyo ilikuwa ni drip check na mzee NyAgo Man, so how?